Siku hizi hasa hakuna saa. Ah.
Ukitaka jenga nyumba ukajenge mjini, na dirisha na dirisha ulelekeze kusini. Hauna nywele kichwani, sasa shanu olani. Nani nani viumbe mwapeta mwanilaumu. Habibi Kongo.
Yaani wewe kila saa majimbo tu, huna jingine lolote. Wewe sijui kama hiyo Qur'ani alif lam mim wewe.
Mimi nishakula nsafu nzima. Nsafu nzima wote nimeshakula.
Hawa upanya.
Hata kama sifanya lakini safu hapa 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 hapa. Haya sasa mimi nasikia maneno hapa mtaani na hili jambo limvuma sana. Nikasema si vibaya. Wewe mwenzangu mimi nje nikuulize. Nasikia Mwalimu Isa ataka kuoa.
Eh?
Mwalimu Isa nasikia ataka kuoa. Hili jambo kweli?
Yaani kitu kibovu ukome sasa wewe usiniambie sasa maneno hayo. Wanisikia mie?
Sasa Kimwenge, wewe mwenzangu na wewe rafiki yangu. Mimi nilipolisikia hili jambo ndipo mwanzo kukutafuta wewe. Na hapa limvuma sana, sijui hapa mtaani hukai siku hizi.
Wewe mwana mzima naambia mie mimi sikai, lakini usiniambie kama nitakaolewa mimi sasa. Mimi mwana mzima nitakaolewa.
Mimi ndivyo nilivyosikia ndo nikasema subiri nje nikuulize. Mwalimu Isa ataka kuoa kweli?
Maneno yako kunasikia na mimi nikalianza tu mwirisa hivi.
Hapa mtaani ili jambo limvuma, basi wewe siku hizi hukai hapa mtaani ndo maana, lakini ingekuwa kutalisikia. Mimi nikasema nje nikufuate. Vipi ile jambo kweli?
Kwa mimi mwana mzima nitakaolewa mimi sasa. Walikanifanya kama mtu wa Marekani alivyoolewa. Kwa nini mimi nifanana vile vile niolewe?
Mimi
Yeye kitu kibovu nikosea vipi wewe?
simaanishi hivyo. Mimi nilivyosikia kama Mwalimu Isa ataka kuoa ndo maana nikaja nikakuuliza wewe, usitaki mbali. Kwanza mimi nawe hatujagombana hapo hata siku moja. Mimi nasikia maneno hapa mtaani kama Isa ataka kuoa, mimi nafanya vibaya kuja kukwambia.
Na tutakaanza kugombana mimi na wewe sasa. Tutakaanza kugombana na wewe. Wanaambia mimi sasa atakanioa mie.
Haina haja kugombana, mimi nakuja kuuliza tu. Kama mimi nakukosea basi nisamehe, lakini mimi nilivyosikia kama Mwalimu Isa ataka kuoa.
Mimi hilo sikwambii na la sikusamehe. Sikusamehe hata kidogo. Wanaambia mimi mwana atakanioa mie.
Sasa sikilizeni kwa vipi?
Atakanioa mie.
Mbona wanaume wazima zogo hivi?
Kibakuli sikiliza. Hapa mtaani haya mambo ya mvuma.
Ndio.
Kama Mwalimu Isa ataka kuoa, na ndio maana mimi huyu nikaja nikamuuliza, lakini kampani huyu.
Sasa sikiliza bwana mkubwa, hilo si jambo la kukasirika kwa sababu wewe utakuwa hujamfahamu. Sio kuwa ndo atakaa kuoa wewe. Ushanielewa sijui? Hataki kuoa wewe hivyo. Ana mtu wake yeye atakaende akamuoe. Si wewe.
Hebu sikiza alivyosema. Anaambia ati sema Isa ataka kuoa. Hata kanioa mie, atakanioa mie, mimi mwana mzima naolewa.
Hakuowi wewe. Hebu fahamu vizuri, hakuowi wewe, enda tafuta mke, akashatafuta mke huko atakaende akaoe. Ndio hivyo.
Ah. Basi sema vizuri ati yale.
Aseme vizuri vipi na wewe uelewe vizuri?
Sawa sawa.
Mambo ya kijinga tu mlionayo. Mwavuta bangi za washinda alafu mfanye upumbavu hapa. Kaeni vizuri mtulie. Bangi si kitu kizuri.
Sawa kwenda bungeni.
Sawa na wewe wachaka.
Haya haya.
Haya.
Basi ndio ni hivyo.
Kama ndivyo basi sawa, hamna shida, tutampeleka. Haya vipi? Mchango ushatoka?
Pale hapa hajatoka mchango. Pale pantoka roho na roho mkongwe ni wewe. Haya wenda wapi? Njo tumalize hapa, wenda wapi Kimwenge? Kimwenge! Ndio yule nakwambia na mashaka yule. Kimwenge! Roho wewe njoo. Njoo tuyamalize hapa.